Una nini mwanangu?
Mama, nikikutazama na kuhurumia sana mama. Mwanzo leo sijawa kabisa mchangamfu shambani mama. Hivi Lulu mke wangu nini kimempata? Kwa sababu aliniambia anaenda tu jiji kwa siku 3 na atarudi, ila hajatokea. Ama awe alinidanganya. Nimemzoea sana Lulu wangu, mpaka siku 3 zinakaa kama mwaka. Do. Mbona unaonekana uko sawa? Kuna nini asubuhi?
Hivi nilikuwa nitaendelea kukaa hapa nyumbani peke yangu hadi lini? Mimi naonelea afadhali nitafute kazi. Nimechoka kukaa hapa peke yangu mimi.
Lulu mpenzi wangu, mimi na wewe tulikuwa tumeelewana nini mwanzo? Si tulikuwa tumeelewana mpaka upate watoto ndio mambo mengine atafuata. Na pia Lulu aliniambia akiwa naye hataki kuwasiliana na mtu yoyote yule, ni kuchukua mzigo na kuondoka. Iweje sasa kawasiliana na mdogo wake?
Kwa dalili hizi ninazopitia, mimi nahisi ni mjamzito.
Mjamzito?
Ndiyo. Lakini usishtuke. Huu ujauzito si wako, ni wa mume wangu. Hivi yule bosi wa mume wangu alikuwa na maana gani? Maana kitendo kile cha kunifinyia jicho kina maana tofauti sana. Kinaashiria ubaya wa mtu, hasa hasa uchawi kwenye mila yetu, na pia kinaashiria kuonyesha ishara ya upendo kwa mtu mwingine. Da, hivi alikuwa na maana gani? Na kama ni upendo, si anajua mimi niko na bwanangu?
Lulu mke wangu, Hashima nini dada yako anapiga.
Huyo mwache apige, akichoka ataacha.